Okay, karibuni. Bado tupo na string na tunaendelea kuichambua string. Haya, katika hii video tutaenda kuzungumzia komandi mbili ambazo zinatumika ku display the information on the screen. Baadhi ya komandi ambayo inatumika ku display. Okay, kuna function ya kwanza kabisa ambayo ni string function, inaitwa disp. Okay. Hii disp maana inaenda kushow the content, yani inaenda kuchukua message ambayo umeipitisha hapo kuonekana kabisa kwenye nani yako, kama vile kwenye other programming languages. Kwa mfano kwenye C++ tushazoea tunaona cout, kwenye Python tushazoea tunaona print, kwenye C tunaona printf, kwenye Java system.out .println. Hata kwenye MATLAB pia tunatumia the output command for displaying a message ambayo yenyewe inaitwa disp au display. Okay, naweza nikapasi hapo message yangu. Okay. This is the message, sorry, to be displayed. Okay, to be displayed. This is the message to be displayed. Ukifanya hivi utaona output imekuja ile ile message tu, haijafanya chochote, imekuwa displayed tu. Okay, umeona? Okay, pia unaweza ukatumia the function display kabisa, ukaandika tu neno display. Okay, display baada ya neno display, nayo pia ita return ile ilikuwa. Unaweza kutumia disp au display kifupi, disp kifupi au display kirefu, unaweza kutumia, bado itafanya kazi ile ile. Okay, tujifunze komandi nyingine ambayo inafanya tu kazi hivi hivi kama ya kudisplay ambayo yenyewe, for example kama utakuwa una certain values unazihitaji kuziingiza, kule tushazoea, kama vile tunavyosema cin, kule cin, kwa unaandika ile message ya kusema kwamba enter the certain value, alafu baadaye unaandika cin. Ile cout ndio enter the message or no, enter the variable or enter a certain number, alafu kuna ile function yenyewe ya ku input through the keyboard. Okay, sasa hapa hatuta input, lakini tutafanya ile ile tu ambayo yenyewe haina tofauti na hiyo display. Okay. Okay, what is your name? Hmm? What is your name? Okay. Fanya hivi, utaona imekuja kama message hapa inataka mimi niingize namba. Unaona hiki kikasa hiki, lakini kwa sababu hatuja define the input function yenyewe kabisa ya kuniruhusu mimi niweze kuingiza, kwa hata ukiandika chochote hapa haiwezi kufanya chochote, italeta error. Kwa those are two commands for displaying a text or a message or a certain or anything. Okay, tukutane katika video inayokuja tuweze kuendelea na string kwenye issue nyingine.